Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amelitaka jeshi la polisi kuendelea kutimiza wajibu wake kwa kufanya kazi kwa weledi, lakini pia wajiepushe na vitendo vinavyolalamikiwa na wananchi vya kupata msaada ama haki kwa wakati.
Makonda ametoa wito huo wakati wa utoaji zawadi, vyeti, sifa na zawadi kwa askari 40 wa vitengo mbalimbali vikiwemo vya upelelezi, usalama barabarani pamoja na doria waliotimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa katika mwaka wa 2017. Amesema askari katika mkoa wa Dar es Salaam wanapaswa kutambua jukumu lao la kupambana na uhalifu wa aina yoyote unapotokea, lakini pia wametakiwa kuhakikisha jiji linakuwa salama na kutakiwa kuchukua hatua mara moja pindi viashiria vya uvunjifu wa amani vinavyotokea.
Yoyote yule mambo sasa, kuanzia hivi ninavyoongea, atakayesimama kutukana kiongozi yoyote, hasa kiongozi wa nchi ambaye ndio nembo ya taifa letu, ambaye ndio kielelezo cha nchi yetu, anayefedhehesha Utanzania na utaifa wetu, shughulike naye kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Makonda amewataka wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za wahalifu, lakini pia akawataka askari polisi na wale wa usalama barabarani kutoa elimu kwa makosa madogo madogo na sio kukimbilia kutoa adhabu au faini.
Kutuma ujumbe wa kwamba serikali imebadilika ni sehemu za huduma, mojawapo ikiwa ni polisi. Kwa mambo sasa, nakuomba sana na timu yako tuendelee kuongeza morali, lakini wakati huo huo tukiwafundisha watu wetu kuwa na customer service. Afande wako akikuchanganya usilihamishie lile tatizo kwa raia. Sawa ndugu zangu? Ukikosana na mkeo nyumbani usihamishe ule ugomvi kwa raia.
Wengine wanaendelea kuhamasishana eti wataingiza nchi kwenye vurugu kupitia maandamano. Ninawapa pole, kwa sababu hakuna atakayeenda na hatua tano kabla hajashughulikiwa. Tuwaombe Watanzania wote waendelee kuishi kwa kufuata sheria.
Baadhi ya zawadi walizopata askari hao ni pamoja na mabati 90, ambapo pia Makonda ameahidi kutoa mifuko ya saruji 100 kwa kila askari mmoja, pikipiki pamoja na friji. Hamisi Suleiman, Channel 10.